Bwana, wafahamu wapinzani wa klabu ya Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho, klabu ya Al Ahli Tripoli kutoka Libya. Bwana, klabu ya Simba hatimaye imempata mshindani wake katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya klabu ya Al Ahli Tripoli kutoka Libya kufanikiwa kusonga mbele kwa ushindi wa jumla mabao 5-1 dhidi ya klabu ya Uhamiaji kutoka kule visiwani Zanzibar. Hivyo klabu ya Simba yenyewe haikuanza katika ile hatua ya awali, katika hatua ya mtoano wa michuano hiyo ya kombe la shirikisho, na badala yake walikuwa wanasubiria kukutana na timu katika ile mzunguko wa pili, kwa kuwa Simba wao walikuwa wanaanzia mzunguko wa pili. Hivyo timu ambayo Simba wamefanikiwa kukutana nayo ni klabu ya Al Ahli Tripoli kutoka kule nchini Libya. Sasa lazima kidogo umwafahamu wapinzani wenu ambao klabu ya Simba inatarajiwa kwenda kukutana nao. Bwana, klabu ya Al Ahli Tripoli ni klabu ambayo imeanzishwa mwaka 1950 huko nchini Libya, ikiwa timu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Libya na ikiwa ni timu ya pili kwa mafanikio makubwa kule nchini Libya, ambapo timu ya kwanza imefanikiwa makubwa kule ni timu ambayo inafahamika kwa jina la Al Ittihad, ambao pia yenyewe kule ndio wababe wa muda wote, kama ambavyo klabu ya Yanga kwa nchini Tanzania ikiwa ni timu ambayo imefanikiwa kubeba ubingwa mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara ikifuatiwa na Simba. Sasa Al Ittihad na yenyewe ipo kama klabu ya Simba ikiwa yenyewe inashika nafasi ya pili kwa kuchukua mataji mengi, ikiwa imekusanya jumla ya mataji 13 ya kutoka katika ligi kuu ya nchini Libya, ikishinda FA mara 7 na ikishinda kombe la Libya Super Cup mara 2. Na klabu hiyo imeanzishwa mwaka 1950 ikiwa inatumia jezi ya kijani na jezi nyeupe. Hizo ndo sare zao, jezi ya kijani na jezi nyeupe, lakini pia ikiwa inatumia jezi ya tatu ikiwa na rangi ya njano. Kwa hiyo wao wameanzishwa mwaka 1950 Septemba 13 ikiwa na umri wa miaka 75. Timu hiyo inatumia uwanja wa Tripoli ukiwa una uwezo wa kuchukua mashabiki 45,000, ambapo kwa sasa inamilikiwa iko chini ya mwenyekiti anayefahamika kwa jina la Sas On, lakini pia meneja wa timu hiyo akiwa anafahamika kwa jina la Chok Katui. Bwana, timu hiyo kama ambavyo mnafahamu, timu hiyo kwa sasa inashika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu nchini Libya ikiwa imecheza michezo mitano, ikishinda michezo miwili, ikipoteza miwili na ikitoka sare katika mchezo mmoja. Inashika nafasi ya tatu kwenye ligi hiyo ya nchini Libya. Lakini pia ukiachana na hivyo, ubingwa ambao wameuchukua mara 13 wa ligi kuu ya nchini Libya, wakichukua mwaka 1963 na 64, wakachukua 1970 71, wakachukua mwaka 1972 73, wakachukua 74 73 74, wakachukua 1977 78, wakachukua 83 84, wakachukua mwaka 1992 93, wakachukua 93 94, wakachukua 94 95, wakaja wakachukua mwaka 2000, wakaja wakachukua 2013 2014, wakachukua 2015 2016, wakachukua mwaka 2022 2023. Kwa hiyo utaona hapo ubingwa wa mwisho kuuchukua ni katika msimu wa mwaka juzi wa 2022 2023, 2024 2023 2024, ambao msimu wa mwaka jana hawakuchukua ubingwa. Lakini pia timu hiyo wamechukua ubingwa wa FA mara 7, wakachukua 76, wakachukua 94, wakachukua 2000, wakachukua 2001, 2006, 2016 na 2023. Lakini pia wakachukua Libya Super Cup mwaka 2000 na mwaka 2017. Lakini pia wakawa washindi wa pili katika msimu wa mwaka jana, walifungwa fainali wakachukua mshindi wa pili wa Libya Super Cup. Bwana, performance yao katika michuano ya kimataifa, Al Ahli Tripoli ni timu pekee kutoka Libya ambayo imeweza kufika katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia timu hiyo katika michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika wameshiriki mara 5, ambapo mwaka 2000 waliishia katika ile hatua ya kwanza, wakaja wakashiriki 2009 wakaishia nafasi ya pili, wakaja 2015 wakashika nafasi, wakaishia na hatua ya pili, hatua ya kwanza wakatolewa tu. Wakaja 2016 wakaishia nafasi ya pili, kwa maana ile mzunguko wa pili, kwamba ile hatua ya pili ya michuano inavyoanza tu wao wakatolewa.
Mwaka 2017 ndio ulikuwa mwaka mzuri kwao Al Ahli Tripoli, kwani waliweza kufanikiwa waliweza kufika na katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaweza ukashangaa timu hiyo imeshiriki mara 13 katika imechukua ubingwa mara 13 wa ligi ya Libya. Lakini kwa nini wameshiriki mara tano katika michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika? Hiyo ni kwa sababu ya sababu za kisiasa nchini Libya. Kama ambavyo unafahamu, kuna misimu ambapo Libya ilikuwa ina changamoto ya siasa, ugomvi wa nchi na nchi, vita ile ya Muammar Gaddafi ambaye alikuwa ni rais wao, na sababu nyingine nyingi sana za kisiasa ambazo zilikuwa zinaendelea. Machafuko nchini Libya yaliwasababishia kuna baadhi ya misimu waliweza kushindwa kushiriki michuano ya kimataifa, ingali waliweza kufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi ya kwao ya nchini kwao. Hivyo kuna misimu ambao hawakuweza kushiriki michuano ya kimataifa. Katika michuano ya kombe la shirikisho, timu hiyo imeweza kushiriki mara tano pia. Katika misimu hiyo mitano waliweza kufika hatua ya kwanza mwaka 2007, lakini pia wakatolewa katika hatua ya awali tu mwaka 2009, wakaja wakatolewa tena katika hatua ya awali mwaka 2010, mwaka 2014 wakafika ile hatua ya pili kwa maana ya preliminary round, wakatolewa katika hatua hiyo. Wakaja mwaka 2016 wakaweza kufika katika ile group stage ambapo walifanikiwa kufika kwenye group stage ambazo zilikuwa zina timu nane mwaka 2016. Mwaka 2022 ndio ulikuwa mwaka mzuri kabisa katika historia ya michuano ya kimataifa kwa timu ya Al Ahli Tripoli, kwani katika mwaka 2022 katika huu msimu wa kombe la shirikisho barani Afrika timu hiyo ilifanikiwa kufika katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo utaona mafanikio makubwa kwa timu ya Al Ahli Tripoli ni kuweza kufika katika ile hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo katika msimu huo klabu ya RS Berkane ndiyo ilifanikiwa kuweza kuchukua ubingwa. Kama unavyokumbuka Tuisila Lois Kisinda ndio aliweza kufanikiwa kuipa timu yake ubingwa kipindi hicho, ambapo bingwa alikuwa ni RS Berkane ambaye alimfunga klabu ya AS FAR Rabat pia kutoka huko nchini Morocco, ambapo klabu ya Al Ahli Tripoli wao waliweza kufanikiwa kufika katika ile hatua ya nusu fainali, kwa maana ya unajua nusu fainali ni timu nne bora. Unakumbuka katika msimu wa mwaka 2023 2024 klabu ya Yanga nao wakajitoa kimasomaso wakaweza kufika katika hatua ya fainali. Hivyo katika msimu huo fainali RS Berkane walimfunga Orlando Pirates, kumlazi nilisema RS Berkane, lakini walimfunga Orlando Pirates kutoka nchini Afrika ya Kusini, ambapo mfungaji bora wa michuano hiyo alikuwa ni Victorien Adebayor aliyefunga mabao 6. Hivyo kama ambavyo mnaona Al Ahli Tripoli rekodi yake kubwa ni kufika hatua ya nusu fainali. Hivyo sio timu mbaya sana, ni timu nzuri kwa upande mmoja. Kwa hiyo wapinzani wakubwa wa Simba ni hao Al Ahli Tripoli ambao watakipiga dhidi ya Simba, na mchezo wa kwanza unatarajiwa kuanzia ugenini, Simba akianzia ugenini Septemba 13 dhidi ya Al Ahli Tripoli katika uwanja wa Tripoli Stadium utakaofanyika huko nchini Libya katika mji wa Tripoli, mji mkuu wa nchi ya Libya. Na mchezo wa pili unatarajiwa kupigwa katika weekend ya Septemba 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili moja mujarabu kabisa kwa klabu ya Simba kuweza kufanya mambo yake. Simba wanaanzia ugenini, wanamalizia nyumbani. Simba, mashabiki wa Simba mnaweza kutoa maoni mara baada ya kuifahamu kidogo timu hiyo. Je, mna uhakika mtatoboa au je mambo yanaweza kuwa ndivyo sivyo? Lakini kila la heri kwenu, kwani tunataka mwakilishe vyema taifa la Tanzania katika michuano ya kimataifa.